Yake. Today katika Taifa Leo walikuwa nasema kwamba about the UDA walikuwa nategemea kwamba wata raise millions of money through tax, but due to that wameangusha kila pesa, hakuna pesa wamepata. Reason being ya kwamba Wanakenya wengi wamepotea kwenda magari zao tao, hawaendi na gari zao town just because mafuta imepanda. Juzi wakati mafuta ilipanda, tuliambiwa ni vita ya Russia na Iraq. Ilikuwa Russia na Ukraine, ikapanda ikafanya mafuta ikapanda, tukavumilia tukavumilia, chakula zikapanda, tukaambia bado ni Russia na Ukraine napigana. So yesterday huyu mtu wa mafuta wakati alikuwa anaongea alisema kwamba Kenyans tusitegemee mafuta iteremuke chini, tusitegemee mafuta iteremuke chini hata kidogo, tusitegemee maisha ya mwananchi ishuke chini, maisha ya mwananchi itapanda juu, ati kwa sababu kuna vita tena ya Pakistan na Israel. Wewe unashindwa waje? Kwani us Kenya, kwani sisi tunaenda kupigana? Sisi wana Kenya, mafuta Uganda ukienda mafuta iko na stable price. Ukienda Tanzania mafuta iko na stable price. Sisi wana Kenya tunateseka. Hakuna mwenye ametusaidia, hakuna mwenye amekuja kutupigania. Is it this our governor ambayo tumechagua anaitwa Sakaja? Tukategemea atakuja kusaidia wao vijana hapa hivi. Tukategemea atakuja kusaidia vijana wapate job. But all due to that all thing yote ni imekuwa in vain. Vijana wanateseka, vijana wanaumia, vijana wana kazi, vijana wanalia. Saizi ambia kijana mdogo, ambia kijana wa miaka 20 to 30 aoe, anaweza kukutusi just because hakuna, anashangaa hata ape bibi yake nini, anaope ategemea na nini kwao. Saizi mama yake anamulilia, yeye mwenyewe hana hata mavazi, hana hata kitu ya kujitegemea, na umwambia wewe just because maisha ya Kenya imepanda. So we have to call about our Ruto akuje atengeneze maisha na kishindwa sisi wenyewe tutajitegemea. Asanteni sana.